Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu wewe uliyepata neema ya kunitazama leo, nataka nizungumzie jambo hili, utofauti uliopo kati ya andiko na neno. Kwenye kizazi hiki tulicho nacho ni kizazi ambacho kinahitaji maarifa sana, ufahamu mkubwa sana. Yesu aliwahi sema Mafarisayo waliwahi kufunga ufunguo wa maarifa na wakawazuia wanaotaka kuingia wasiweze. Nataka nikupe ufahamu kuhusiana na maandiko na neno la Mungu. Uko utofauti mkubwa sana kati ya kitu kinaitwa neno la Mungu na kitu kinaitwa maandiko. Maandiko maana yake ni maandishi au leta yaliyoandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, ni maandiko. Timotheo anasema kila andiko lenye pumzi, kila andiko lenye pumzi. Akisema kila andiko lenye pumzi, ukiwa na akili timamu utajua yako maandiko mengine lakini hayana pumzi. Kwa hiyo tunapozungumzia maandiko tunazungumzia kile kilichoandikwa, scripture au letter. Maandiko yapo kwenye karatasi na yako hapa kwa ajili ya vitu vitatu kama sio viwili. Lengo la maandiko ni kumwonyesha mtu kilicho, yani ndani ya maandiko yamebeba maisha ya watu ambao tunaweza tukajifunza kwao. Yamebeba unabii wa mambo yajayo. Maandiko. Ndio maana utakuta kila mahali Yesu alipofanya kitu alisema kama ilivyokuwa imeandikwa. Ndio maana alipopewa kitabu alitafuta mahali palipoandikwa habari zake. Kwenye Biblia kumeandikwa maandiko, habari za watu. Okay. Ngoja nianze kusoma. Leo tutasoma kwenye Biblia vitu kadha wa kadha, alafu baadaye nitakuletea utofauti vizuri. Twende kwenye maandiko sasa. Tunaenda kwenye maandiko. Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Biblia inasema hivi: naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Angalia Yesu anachosema, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu. Kwa hiyo mtu anaweza kabaki na maandiko na akayachunguza maandiko na neno la Mungu lisiwepo ndani yake. Hawa wanachunguza maandiko wakizani kwamba ndani ya hayo maandiko watapata uzima wa milele, na kutokana na kuyachunguza hayo maandiko wanajikuta wanakataa kwenda kwa Yesu. Kumbe unaweza ukawa na maandiko na maandiko ukayachunguza, hayo hayo maandiko yakakuzuia kwenda kwa Yesu. Yesu anasema hivi, neno lake hamnalo kwa sababu hamumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Sasa uelewe pointi hapa. Kuna neno, kuna maandiko. Kwa kuna mtu anachunguza maandiko ila hana neno ndani. Sasa maandiko yanakaa kwenye vitabu.
Neno linakaa ndani. Utofauti ya kwanza, andiko liko nje, neno liko ndani. Ngoja niendelee kusema. Tunapozungumzia maandiko tunazungumzia ni yale yanayokuongoza kwenda kwenye neno. Wakati mwingine nasemaga hivi, maneno mengine tunasema kulingana na level tulizo. Mtu ukimwambia kwamba aliyetuambia Biblia ni neno la Mungu, alitukoroga sana. Kwa sababu ukichukua mahali palipoandikwa neno la Mungu ukaweka Biblia, utakuta neno la Mungu ni mtu, Biblia ni maandishi, correction of scripture. Sasa anasema hivi, munayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwenye hayo maandiko mtapata uzima, wala mtaki kuja kwangu. Kwako wewe ni nani? Yeye ndo neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa. Sasa angalia, mtu anayeyachunguza maandiko, manake maandiko yanakaa kwenye akili, neno linakaa ndani. Ndio maana Mafarisayo hawakumuelewa Yesu kwa sababu walikuwa na maandiko, Yesu alikuwa na neno. Mtu aliye na neno na aliye na maandiko hawawezi kukaa eneo moja. Ndio maana ukisoma maandiko, kazi yake ni kukupa taswira ya Mungu aliyepo kwenye maandiko. Kuna level ukifika, Mungu ataanza kujifunua kwako. Anajifunua kwa kutumia andiko. Ngoja tusome kitabu cha Samueli sura ya 3. Kwa sababu sitaki nikulie mbi zako. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 3 1 mpaka 7. Unakikuta kisa cha kijana mmoja anaitwa Samueli. Samueli analelewa na mzee anaitwa Eli. Eli anamfundisha Samueli njia ya Bwana. Anamfundisha maandiko. Akiwa anamfundisha maandiko, Samueli ameshika, yupo kwenye madhabahu. Sasa angalie vitu kadha wa kadha ambavyo nataka nikuchomolee hapa. Ambavyo nataka nikuchomolee hapa. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa kwanza sura ya 3. Anasema hivi, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Unaona, Torati ilikuwepo kwa sababu ndio Eli alikuwa anatumia kumfundishia Samueli, lakini kilichokuwa hadimu ni neno la Mungu. Maandiko yalikuwepo, lakini neno la Mungu lilikuwa adimu. Neno la Mungu halitoki ukisoma Biblia. Biblia nasema hivi, kwa sababu palikuwa hapana mafunuo dhahiri. Kumbe palipo na mafunuo dhahiri, neno la Mungu linakuwepo. Kama kuna mafunuo dhahiri, neno la Mungu linakuwepo. Sasa vitabu vilikuwepo, Torati ya Musa ilikuwepo, lakini mafunuo dhahiri hayakuwepo. Na kwa sababu mafunuo dhahiri hayakuwepo, neno la Mungu lilikuwa hadimu. Neno la Mungu linaweza likawa hadimu hata kama Biblia ipo. Watu wanaweza wakajifunza Biblia, wakajifunza maandiko, alafu wasikutane na neno. Sasa angalia, guess nini kilichotokea. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la agano.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli na akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli. Sasa Bwana kaita mara ya tatu, akaita mara ya pili, Samueli akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Alikuwa anafanya nini hekaluni? Samueli hekaluni alikuwa anafanya nini? Yupo hekaluni miaka yote anajifunza kutoka kwa Eli, lakini Biblia inatuambia alikuwa hamjui Bwana. Kwa nini alikuwa hamjui Bwana? Kwa sababu neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa. Orabazekota. Wapo watu ambao wameishia kwenye andiko lakini bado neno halijafunuliwa kwao. Kwa hiyo wanajua maandiko ila Bwana hawajamjua, kwa sababu neno la Bwana halijafunuliwa kwao. Sijui, nataka Mungu akupe neema ya kunielewa. Sasa Samueli neno Torati alikuwa nayo. We have the Bible. Unaweza ukahubiri Biblia alafu sihubiri neno. Niliwahi mwambia mtu mmoja nikasema ndani ya Biblia kuna neno la Mungu, lakini si mara zote unaweza ukalikuta. Apostle, unamaanisha nini? Kuna wakati unaweza ukasoma Biblia ukalikuta neno, mwili wako ukashituka, ukatiwa nguvu. Uwe na uhakika nimelikuta neno. Ndio maana niliwahi sema hivi, Biblia ni kitabu chenye maneno ya Mungu. Si kila chote kilichopo humu ni neno la Mungu. Kuna hata maneno ya mashetani humu. Kuna hata maneno ya waizi humu. Jezebeli ameongea humu. Shetani ameongea humu. Humu makahaba wameongea. Walio na stress wameongea humu ndani, wameongea. Na kuna vitabu vingine vipo humu havijataja hata neno Bwana, vimeongea mapenzi mwanzo mwisho humu. Lakini humu Bwana ameongea, humu Roho ameongea. Ndio maana wakati Yesu anaondoka hakutuachia Biblia, alituachia Roho. Ndio maana huwa ninashangaa watu wanasema mjihadhari, saa hizi wanataka walete dini iwe moja, alafu watu wanaogopa. Ungeogopa angesema wataleta roho moja. Dini. Kuna watu waliwahi mpendeza Mungu hawana Biblia. Watu wanasema mwe makini sana kwenye hizo Biblia, mwe makini. We, kuna kizazi akikuwa na Biblia na kikampendeza Mungu. Kuna kizazi kilikuwa hakina Torati na kikampendeza Mungu. Niambie, wakina Ibrahimu walikuwa wanasoma wapi? Watu waliishi na Mungu rai rapa santa. Ndio maana Yesu wakati anaondoka alitakiwa amwache Roho. Roho sio hewa, Roho ni personal, ni mtu ambaye huyo mtu sasa ndiye anayetutia kwenye kweli yote, anatutia kwenye kweli yote. Oh, Biblia hizi hata mahakamani zipo, Biblia hata Ikulu zipo, Biblia hizi hata waganga wanazitumia, Biblia hizi hata Waislamu wanazo, hata Buza wanazo, lakini neno la Mungu halipatikani hivi hivi. Ndio maana wanaposema wanataka kubadilisha Biblia, wanaweza wakabadilisha Biblia, lakini hawawezi wakabadilisha neno, kwa sababu neno halikai kwenye karatasi, neno linakaa ndani. Na ili neno rapasata paka pawe na mafunuo, na mafunuo yawe wazi, yawe dhahiri, ili neno la Mungu liwepo.
Wanataka walete dini moja, wanataka wabadilishe. Badilisheni Biblia wewe, lakini kama mtatuachia roho, we have the spirit of God. Paulo anasema lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tunayo nia ya Kristo. We have the mind of Christ. Sisi tuna nia ya Kristo, hatuna tu maandiko. We have the conscience, we have the mind. Tunayo nia ya Kristo. Hizi habari ni njema. Unajua, sikiliza ndugu yangu, usitoke hapo. Maandiko yanatusaidia kupata picha ya Mungu aliyeko kwenye maandiko. Ndiyo maana wenye hekima wa dunia hii wanashindwa kumtambua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hatambulikani humu. Hatambulikani humu. Paulo amesema vizuri. Anasema sisi tunayajua mambo ya Mungu kwa kutumia roho, kwa sababu roho anayachunguza hata mafumbo. Sasa kuna watu wanaingia na elimu ya degree wanaangukia pua. Kuna watu wanaingia na elimu ya theology wanaangukia pua, kwa sababu anayeweza kakutia kwenye kweli yote Mungu kwa roho, kwa sababu roho anachunguza hata mafumbo. Sasa mimi nitakupa maana ya maandiko. Kwa hiyo kuna wakati Mungu atataka ujifunze maandiko, lakini atakuishia hapo hapo. Samueli alijifunza maandiko, Mungu alipokuwa anaongea naye hakumuelewa. Paulo alijifunza maandiko, hakumjua Mungu. Mafarisayo walikuwa na maandiko. Kuna utofauti mkubwa kati ya mtu aliye na maandiko na aliye na neno. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno nisikutende dhambi. Ni wale walio na neno la Mungu ndani hawawezi kutenda dhambi. Walio na maandiko wengi ni wanafiki. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, nenda kaangalie Yesu alikuwa anapambana na Mafarisayo, anawaambia hivi, ninyi ni wanafiki, kwa sababu alikuwa na maandiko. Kuna mahali Yesu anasema hivi, anaambia hivi, anasema hivi, mioyo yenu kwa vinywa vyenu mnajifanya mnampenda, lakini mioyo yenu iko mbali na ninyi mnamwabudu bure. Mafarisayo walikuwa na maandiko, wana maandiko, hawana neno. Amekuja Yesu hawamuelewi kwa sababu hawana neno. Iko akili ambayo Yesu asipokufunulia haya yatakupoteza. Ndio maana kabla Yesu hajaondoka alifanya jambo moja, aliwafunulia akili zao waelewe maandiko ili wasiwe sawa na Mafarisayo. Akili isipofunuliwa hata ya maandiko yatakupeleka chaka. Yesu darasa la kwanza anafungua kwanza maandiko. Akishafungua akili ya kuelewa maandiko, kwa sababu hutakiwi uwe na Roho Mtakatifu ndio uelewe maandiko, unatakiwa na akili. Ndio maana wakina Danieli walikuwa hawatakiwi kuwa na Roho Mtakatifu ili wafafanue ndoto, walitakiwa kuwa na hekima, akili. Nataka Roho Mtakatifu, akili. Kuna akili ambayo ukiingia nayo kwenye maandiko itakwambia ili andiko lilikuwa na maana hii. Kuna akili ukiingia nayo. Sasa Yesu alitaka wawe na akili tofauti na Mafarisayo, ili watakapoingia kuifafanua Biblia, watakapoingia kufafanua Torati, wafafanue wakitokea
kwenye akili iliyo tofauti na Mafarisayo. Sasa angalia vitu hivi. Imani haiji kwa maandiko. Kuwa na maandiko mengi hakutengenezi imani. Warumi 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, sio kusoma. Na kusikia kunakotokana sio na maandiko ya Kristo, kunakotokana na neno la Kristo. Okay, the more you hear, Vile unavyozidi kusikiliza neno la Kristo, imani inakuwa. Maandiko yanaleta kiburi, yanaleta kujiinua. Mtu yoyote aliye na kiburi ni kwa sababu ya maandiko. Ndio maana utasikia mtu anasema hapana, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu. Walio na neno hawana haja ya kusema kwa mujibu. They speak the word. Kwa nikwambie, kwa mujibu wa Biblia, unasikia? Mafarisayo walimwambia Yesu, kwa nini umemponya mtu siku ya saba? Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikuwa amekosea. Kwa mujibu wa maandiko, Yesu ni mwenye dhambi. Kwa mujibu wa Mafarisayo wanasema ashiki Sabato. Kwa mujibu wa Mafarisayo anakula bila kunawa. Kwa mujibu wa Mafarisayo, kwa sababu walitakiwa naye mpaka viwiko. Kwa mujibu wa Mafarisayo, Yesu anakaa na wenye dhambi. Unasikia mloko anakwambia kabisa, haiwezekani ukakaa na wenye dhambi, haiwezekani wewe umeokoka, haiwezekani ukakaa na wenye dhambi, haiwezekani ukakaa wewe mbovu. Yesu alikaa nao na akala nao na akawaambia habari njema za kusamehewa, za ondoleo la dhambi. Wenye dhambi. Nenda kaangalie marafiki wengi ambao Yesu alifanya nao kazi, wengi walikuwa makahaba wakaokoka. Exactly. Nenda kamwangalie Martha. Martha alikuwa bonge la kahaba. Wakina Mariamu. Nenda kaangalie maisha yao. Walipokutana na daktari akawaponya. Sasa mtu aliye na maandiko, kiburi kinakuwepo, hana neno, kwa anajisifia. So ushaona wale watu wanasema, Mungu, mimi ninafunga, mimi ninatoa, mimi sio kama huyu mtoza ushuru, mimi sio kama yule. Niliwahi kusikia mtu mmoja akasema, unaona watu wangu walivyo, yaani unajisifia watu nje. We, kuna watu wanajitahidi kuwa wazuri nje, nyie ndani ni wabaya. Aliwahi sema mama mmoja akasema hivi, Yesu alivyo na Wakristo walivyo ni tofauti. Wakristo wao wanajua kuokoka ni kuwadharau wengine, wakati maana ya kuokoka ni kuwasaidia wengine. Ulikuwa gerezani, wewe umetoka, walio gerezani unaanza kuwacheka. Ushatoka wewe gerezani, kawasaidie wengine. Sasa mtu yoyote aliye na imani, imani inazaliwa na neno la Kristo. Sasa nimekwambia neno la Kristo huwa lina tabia zifuatazo, nitakuonyesha. Sasa angalia utofauti wa wahubiri wa sasa na wahubiri wa zamani. Wahubiri wa zamani, ili ahubiri anasubiri Roho. Ndio maana alikuwa anaomba sana, ndio maana alikuwa anaomba sana, kwa sababu ili ahubiri lazima Roho ashuke. Wahubiri wa saizi ni Biblia tu. Tunakosoana kutoka kwenye Biblia. Yaani leo imani haieleweki, ni kukosoana, kosoana. Yule yupo vizuri. Ndio maana Mafarisayo hawakumwelewa Yesu, na wote walio na sura ya Ufarisayo waweza wakamwelewa Yesu. Hata Yesu angekuja kipindi hiki, nikwambie wewe, Yesu angekuja kipindi hiki, mbona pia angefuata Biblia? Wewe, Yesu angekuja, unafikiri angefuata Biblia? Pia tungemkosoa. Wale jamaa walisema haiwezekani mtu akatokea Nazareti akasema ni mwana wa Mungu. No. Aje leo Yesu anayetema matope chini, ametema matope akapaka kwenye macho ya mtu, akamwambia nenda, mtu akapona. Watu hawataangalia kupona, wataangalia imeandikwa wapi tumie matope, imeandikwa wapi pasue bahari ya Shamu, imeandikwa wapi ushike fimbo. Musa alikuwa na fimbo, angeshambuliwa kipindi hiki Musa. Musa bora kuwepo kipindi hiki, tungekushambulia. Musa amewaambia watu wasioe nje na taifa la Israeli, alafu yeye akaoa. Walipoanza kumshambulia, Mungu aliwatandika waliokuwa wanamshambulia. Kwa nini? Ila ndio Musa alisema msioe. Mungu mwache hicho na mwache Mungu. Ukiona mtu, ngoja niwaambie kitu. Ukiona mtu anafanya kitu haadhibiwi, Na Biblia imesema watakuja manabii wengi wa uongo. Sasa unapambana nao waje. Kuna kitu wanajifunza sana kwa mtumishi wa Mungu Tony Kapola. Wanajifunza Tony Kapola, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Jambo moja ni mtu ambaye hahangaiki na watu. Yaani hahangaiki na watu. Yaani yeye anasema, lakini yeye anahangaika na anachokifanya. Hangaika na watu kwani? Sasa wahubiri wa saizi ili ahubiri anahitaji Biblia. Wakina Paulo anahitaji Roho kwanza. Ndio maana alikuwa akiingia kwenye makanisa ya Mafarisayo mpaka wachote, yaani wanapasua kanisa katikati. Anaingia kwenye kanisa ya Mafarisayo na jamaa anagonga ufunuo mmoja, watu wanasema pasuko. Wakina Petro anapiga injili, amejazwa Roho Mtakatifu, chota watu 3,000 Roho. Leo hata bila Roho, Roho gani hiyo anatukana watu na Roho hapo? Watu wanasemaga Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, akamwambia Herode mbweha, akawaambia wanafiki. Wanafiki sio tusi. Mnafiki ni sura ya ndani iliyotofautiana na sura ya nje. Unaona? Na alikuwa anawaambia hivyo, yeye ni Yesu. Stefan alijaribisha kama mawe. Niwaambie kitu. Sasa wale walikuwa wanasubiri Roho akishuka, wananena neno la Mungu kwa ujasiri. Kuna Biblia, kuna mahali Biblia inasema walipoomba Roho akashuka, mahali pale pakatikiswa, wakajazwa Roho, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, wamejazwa. Leo ujasiri tulio nao ni wa kushika maandiko. Hajasoma vizuri pale, hajasoma vizuri pale. Yesu hajaipambana na Yohana, wala Yohana hajaipambana na Yesu. Ni Mafarisayo tu walikuwa wanapambana na hawa majenero wawili, kwa sababu majenero walikuwa na neno, Yohana alikuwa na neno. Ndio maana alipomwona Yesu alimtambua. Nani ambaye leo anaweza akatambua uwepo wa Yesu kwa mtu mwingine? Yaani saa hizi kila mmoja anajiona yeye ndo ana Yesu peke yake, wengine wote hawana. Kanisa lao ndo lina Yesu peke yake, lingine halina. Yesu aliweza kutambua alicho nacho Yohana, Yohana akatambua alicho nacho Yesu. This is the two general in the New Testament. Ni majenero wawili waliotikisa, wana neno. Paulo alikuwa na neno, alikuwa na maandiko, akaanza kuua watu. Maandiko yanaweza kukuzuia usimpate Yesu, na kuna watu ambao wana maandiko Yesu hajawahi kutana nao. Kuna mahali Paulo ameyaita ni kongo la utumwa. Sasa ngoja nikwambie, wa sasa wanasoma Biblia ili wakahutubie makanisani. Ndio maana nisema kazi ya Biblia mojawapo ni kutusaidia kuanzisha makanisa. Ndio maana watumishi wa Mungu ni wengi na imani za watu bado ziko chini, kwa sababu they preach letter. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6, Korintho wa pili anasema sisi si watumishi wa andiko, ni watumishi wa Roho, kwa sababu andiko linaua, Roho inakuishi. Tunaelewana vizuri? Kwanza mimi nakutafutia tu namna. Sasa neno la Mungu linabadili maisha. Neno la Mungu linamfanya mtu ashinde dhambi, wakati wa maandiko yanamfanya mtu awe mnafiki. Yaani anajitengeneza nje, ila ndani kumeoza, ndani hakumo. Ngoja sasa nikupe utofauti wa maandiko na neno la Mungu. Maandiko yanazaa kiburi, kujiinua. Neno la Mungu linazaa imani, unyenyekevu. Maandiko unatakiwa kusoma. Neno la Mungu linakujia, linakuja, lina miguu, linakuja. Ndio maana Maandiko yanakaa kwenye makaratasi, kwenye mawe, kwenye ngozi. Neno la Mungu linakaa ndani. Linakaa wapi? Ndani. Neno la Mungu linafafanuliwa, linaelezewa na Roho wa Mungu. Maandiko yanachambuliwa na akili. Kuna watu wana akili ya maandiko, ndio maana utakuta kuna watu wanatukana mpaka Mungu saizi. Watu wamechanganyikiwa, akili zao zimeshindwa kumjua Mungu. Sasa angalia, mtu yoyote aliye na neno la Mungu ni mnyenyekevu. Mtu aliye na neno la Mungu ni mnyenyekevu, aliye na neno la Mungu. Mtu aliye na maandiko, Mafarisayo. Yesu anasema nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi wapate kutubu. Mafarisayo anasema wenye dhambi wanatakiwa wapatiwe adhabu. Sasa Yesu, nikwambie, naposema wamemkamata mama aliyefumaniwa wakampeleka kwa Yesu. Wanasema Musa alisema tuwatwange na mawe kwenye andiko. Wewe Yesu uliye na neno unasemaje? Yesu akachora chini. Wanaendelea kuongea, Yesu akachora chini. Wanamaliza kuongea, Yesu anachukua, anawaambia asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia huyu jiwe. Kumbe wote walikuwa na dhambi, ila wana dhambi wameiona dhambi ya mwingine wakati na wao wana dhambi. Yesu alipogonga hiyo nondo, Biblia inasema wote wakakimbia, wote wakakimbia. Kumbe na wao walikuwa na dhambi, ila waliona dhambi ya aliyefumaniwa. Unaweza ukaiona dhambi ya mvuta bangi, ya mlevi, ya mzinzi, ya mshirikina, kumbe na wewe ya kwako. Na nimewahi sema siku moja, mtu yoyote anayeangalia sana mambo ya wengine anapofusha macho ya kuangalia mambo yake. Ndio maana Biblia anasema kila mtu aipime kazi yake, kazi yake. Neno la Bwana linafunuliwa na Mungu, maandiko na akili. Ndio maana kuna akili unatakiwa kuwa nayo kuelewa maandiko. Kuna akili unatakiwa kuwa nayo ambayo Yesu aliwafunulia wanafunzi wake waelewe maandiko, tofauti na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na maandiko, Yesu alikuwa na maandiko na neno. Akitoa andiko hawana ujanja, kwa sababu ana akili, ana neno. Maandiko hayajengi imani, maandiko yanajenga kiburi na majivuno. Yule Farisayo akasema, mimi sio sawa na huyu, ninatoa zaka, ninafunga, nina nene. Ukiona mtu anajihesabia haki kutokea mwilini, ana maandiko, hana neno. Walio na neno wana imani. Niseme hivi, neno linamsaidia mtu asitende dhambi. Andiko linamsaidia mtu kuficha dhambi, kwa sababu dhambi ina nguvu kuliko mtu. Adamu alimtii Mungu. Adamu alitenda dhambi hata wakati hakuna Facebook wala Twitter. Dhambi ina nguvu. Sasa walio na maandiko wanajua kuficha, walio na neno. Ndio maana Daudi alikuwa na maandiko, ila akasema neno lako nimeliweka ndani yangu nisije nikakutenda dhambi.
Pia walio na maandiko lazima wajiinue, kwa sababu wanadhani wamefika. Maandiko ni kwa ajili ya kudhibiti mwili na kuonyesha mwili vitu. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kumfunua Mungu rapata, ni kwa ajili ya kumfunua Mungu alivyo. Biblia inasema tumjue sana. Leo watu wanang'ang'ana kujua sana dhambi, sio? Wao unakuta tunahubiri dhambi kama tunaimarket, kama ndo tunaikuza. We never preach Jesus. Biblia inasema hata hizi karama zinasema hata tutakapofikia utimilifu na kumjua sana mwana wa Mungu. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kumfunua Yesu sana, kumfunua Yesu sana, hata tufike kwenye utimilifu wa elimu ya Kristo kule ndani. Neno la Mungu. Lakini pia andiko haliwezi kukufanya usitende dhambi. Andiko linaweza likakuonyesha mabaya. Wana wa Israeli walikuwa na maandiko hapa, wanazini na maandiko yapo kifuani, wanaua na maandiko, wanatukana na maandiko yapo kifuani. Ndio maana Mtume Paulo anasema ilipokuja sheria ndio ilikuja kunivuruga sana, kwa sababu mimi ni mtu wa mwilini, sheria ni ya rohoni. Niko mwilini sasa, sheria imenikuta mwilini, na huku mwilini ndio na matakataka, nafanyeje? Yaani sheria imenikuta nipo kwenye matope, alafu inasema hutaki kuchafuka, sasa unafanyeje? Okay. Lakini neno la Mungu linafunuliwa na Roho wa Mungu. Hii ndio tofauti kati ya andiko na nini na neno la Mungu. Swali, wewe una andiko au na neno la Mungu? Wakati mwingine nitakwambia, unalipataje neno la Mungu? Jifunze maandiko kwa mtu ambaye ana akili za roho. Usijifunze haya maandiko na mtu ambaye hana akili. Utakachokutana nacho ni roho yako kufa. Wakati mwingine Mungu akinipa